Hapo tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Chichi Josephine. Kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe, je, mchakato umekuwa vipi siku ya leo?
Naam, shukran sana Kirobi kutoka studio zetu za hapo Nairobi. Na hivyo basi kwa sasa anakujia moja kwa moja kutoka kituo cha kuhesabu kura cha Nakuru High, ambapo kumbuka ni kituo kikuu ambacho kinatumika kuhesabu kura ambazo kumbuka kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya mchujo wa chama cha UDA. Basi kuweza kueleza kwamba kati ya vinyang'anyiro ambavyo vilikuwa vikiendelea ama vilikuwa ni vinyang'anyiro ambavyo vilikuwa vya juu zaidi ni vya useneta katika kaunti ya Nakuru, ubunge, wawakilishi wadi na pia wale wanawake wawakilishi katika bunge. Hivyo basi kumbuka kwamba ile nambari ya wale wanawake wawakilishi wadi ambao wako kwa sasa ni Liza Cherure, Flora Jepkemoi, Kajuju Jennifer, lakini ya kwamba kuelewa ya kwamba bado hawajaweza kupatiana matokeo yoyote kwa sasa, na hivyo basi tuko hapa kusubiria kuona ya kwamba wataweza kupatiana matokeo hayo. Lakini kumbuka kwamba katika sehemu ama nafasi ya mawadhifa ule wa useneta, kumbuka kuna Tabitha Karanja, Andrew Yatich na Daniel Kimani, na bado hawajaweza kutoa matangazo yoyote ya zile ambazo ni kura ambazo wameweza kujizolea katika eneo hili. Basi kumbuka kwamba pia kuna nafasi ya wabunge ambapo katika eneo bunge la Molo kuna Kuria Kimani ambaye aliweza kujizolea kura 10,340, na kumbuka alikuwa akimanyana na yule Kamana Joseph ambaye aliweza kuzoa alama za ama aliweza kuzoa kura 2917, na pia kuna yule Kevin Karanja ambaye aliweza kuzoa kura 533. Hivyo basi kuna eneo bunge ambalo ni la Njoro pia ambazo kulikuwa na vinyang'anyiro pale kati ya fahari ambao ni Charity Gadhambi ambaye aliweza kujizolea kura 18,340, na pia kulikuwa na Kanyaru John ambaye alijizolea kura 3455. Pia kuna yule Njogu wa Njoroge ambaye alipata kura ya 1588, na pia kuna Chege Mwangi ambaye aliweza kupata kura 425. Pia kumbuka kwamba kuna eneo bunge la Nakuru East ama Nakuru Mashariki. Hivyo basi kumbuka kwamba kuna yule ambaye ni David Gikaria ambaye aliweza kupeperusha bendera ya UDA katika eneo hilo, aliweza kujizolea kura 7,051, na pia kuna yule David Kibe ambaye aliweza pia kujizolea kura 813. Katika eneo la Kuresoi Mashariki kuna yule ambaye anaitwa Joseph Tanui ambaye aliweza kupeperusha bendera ya UDA ambaye alijizolea kura 14,181, na pia kuna Zakayo Cheruiyot ambaye aliweza kujizolea kura 7,251, na pia kuna Gideon Keter ambaye aliweza kujizolea 1,431. Pia katika Kuresoi North ama Kuresoi kuna yule ambaye alikuwa ni Alfred Mutai ambaye aliweza kujizolea kura 17,247. Kumbuka kwamba huyu ndiye ambaye anapeperusha bendera ya UDA katika eneo hilo, anafuatwa na Moses Cheboi ambaye alipata kura 12,454. Pia kuna eneo la Bahati ambalo kwa sasa bado hatujaweza kupata matokeo. Kimani Ngunjiri akiwa na mwenzake John Mbugwa na Kuidos Karanja, na pia kuna eneo la Rongai ambapo kulikuwa na waniaji ama wagombea saba katika nafasi hiyo ambaye ni Raymond Komen, lakini kinyang'anyiro hicho kilikuwa ni kati pia ya fahari wawili ambao waliweza pia kuwa ni wale ambao wana umaarufu katika eneo hilo ambao ni Raymond Komen na Paul Chebor. Hivyo basi Kirobi kuweza kuelezea kwamba katika nafasi ya useneta katika kaunti ya Nakuru bado hatujaweza kupata ripoti zozote za alama ama kura ambazo waliweza kujizolea, lakini pia kuna nafasi ya mwakilishi wa wanawake katika bunge.
Bado hatujaweza kupata kura ambazo waliweza kujizolea. Hivyo basi, Kirobi, niko hapa, niko tisti, bado nafuatilia na nitazidi kujuza watazamaji wetu kadri mambo yanavyotokea katika eneo hili. Kutoka kwangu sina la ziada, kutoka kwangu sina la ziada. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Eliud Karanja, mimi ni Chichi Josephine, kwako studioni.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Chichi Josephine kutoka katika kaunti ya Nakuru. Bila shaka mtazamaji.